Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu, ni sehemu ya 36. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Ewe mwanajamii, leo ningependa tuelimishane kuhusu masala ya kuchagua nafasi katika vyuo vikuu na vyuo vya kiufundi vya kitaifa. Tuna nafasi sasa, serikali iko na taasisi zake na wamefungua hii portal ya KUCCPS, KUCCPS yani Kenya University and Colleges Central Placement Service. Sasa hii wamefungua na wanawapatia nafasi wanafunzi ambao walitahiniwa katika mtihani wa kitaifa wa KCSE wa mwaka 2022. Na ningependelea kulizungumza hili swali kwa sababu watu wengi, wanafunzi na wazazi, huwa wanatatizika haswa wakati mwaka huu kwa sababu hizi taasisi za KUCCPS na taasisi ambazo zimepewa majukumu ya kutoa ufadhili kwa wanafunzi kidogo njia zimebadilika, si kama vile awali. Kwa hivyo kuna haja ya kuelezana kwa sababu nafasi hii itakapopita basi itakuwa mzigo mzima umemwangukia mzazi na serikali imekupatia nafasi ya kuchagua wakati huu na ili mtoto wako na yeye ajiendeleze baada ya kumaliza kidato cha nne, ajiendeleze kujisomesha katika hivi vyuo vikuu na hizi taasisi za kiufundi. Ewe mwanajamii, ukifungua ile portal ya KUCCPS, mwanafunzi yoyote aliofanya mtihani katika mwaka wa 2022 katika KCSE, wote kuanzia alio na alama ya A mpaka alio na alama ya E wamepewa nafasi na serikali kupata nafasi ya kusoma katika hivi vyuo vikuu na vyuo vya kiufundi. Kwa hivyo hilo nataka ulielewe. Kitambo ilikuwa yule mwanafunzi aliopata gredi ya E alikuwa hana nafasi kama hii. Kwa hivyo uichukue hii nafasi ili mtoto wako na yeye apate kujiendeleza, kwa sababu kumaliza form 4 bado hajatimiza safari yake ya kielimu. Kwa hivyo ziko taasisi na nitachanganyua kwa kifupi. Pale utakapoingia, maanake kila mwanafunzi aliofanya form 4 ako na KCSE ama KC, ule mtihani aliofanya wa form 4 ako na index number yake. Kwa hivyo hiyo index number yake ya form 4 ataingia katika tovuti aingie katika KUCCPS website yao, alafu hapo atapata ile students login, ataingia sasa kama atatumia ile na KCS, ile na index number yake ya mtihani wake ya form 4, alafu ataweka ule mwaka aliofanya KCSE ambapo mwaka 2022. Alafu sasa kuna njia mbili, kuna wale ambao password yao ni index number yao ya class 8 na kuna wale ambao password yao itakuwa ni birth certificate, namba ya birth certificate. So hii huwa kawaida ni shughuli ambayo ilikuwa imeshaanza kufanywa katika walipokuwa bado wako katika mashule yao, walipokuwa wako form 4, maskuli huwa washaziweka zile details. Kwa hivyo already KUCCPS wako na data ya wanafunzi wote ambao waliofanya mtihani wa form 4. Kwa hivyo akisha kuingia pale, akisha kufungua pale ataona nafasi ambazo ziko za kujiendeleza kimasomo na inategemea alipata grade gani katika mtihani wa kitaifa wa KCSE. Kwa hivyo kuna Habari ambazo ni muhimu uzielewe, ewe mwanajamii, kwa sababu kidogo mambo yamebadilika kuanzia mwaka huu, si kama ilivyokuwa. Kwa hivyo katika upande wa wale ambao wamepata grade ya C+ kwenda juu, hawa wana nafasi ya kujiunga na vyuo vikuu, na kuna aina mbili ya vyuo vikuu. Kuna vyuo vikuu vya serikali. Vyuo vikuu vya serikali viko takriban vyuo vikuu 39. Alafu kuna vyuo vikuu private, vya kibinafsi. Vyuo vikuu vya kibinafsi viko kama vyuo vikuu 30. Kwa hivyo vyote vyuo vikuu ni 69. 39 ni vya public na 30 ni vya private. Alafu sasa kuna zile colleges, kuna zile vyuo vya kiufundi, kuna polytechnics, kuna vyuo tofauti tofauti vya kiufundi vinavyoangazia kila aina ya careers. Kuna za vyuo vya walimu, kuna vyuo vya kujifunza kazi za mikono na kadhalika. Viko zaidi ya 189. Kwa hivyo zote hizo zimeorodheshwa. Ukisha kuingia pale katika ile portal, hizo zote zimeorodheshwa. Kwa hivyo kabla hujafanya jambo lolote, ni lazima mwanzo ukiingia pale katika portal, ukiangalia katika ile dashboard, kuna mahali ambapo wanataka details za mwanafunzi, kwa sababu pale utaona jina la mwanafunzi liko, shule aliyosoma liko, KUCCPS wameshamwekea, na lile result aliyopata form 4 pia iko hapo, iko kwa display kwenye dashboard. Kwa hivyo watakupatia nafasi sasa ujaze, kama hukufanya ulipokuwa shule, basi utakupatia nafasi sasa ujaze email yako na email ya mzazi, na nambari ya simu ya mzazi na nambari ya simu yako utajaza pale. Sasa ndo utapata nafasi ya kuingia ndani, na utakapoingia ndani katika ile portal sasa kuna mahali kumeandikwa institutions. Pale ukibofa basi utaona kuanzia institution zote, kuanzia vyuo vikuu na vyuo vya kiufundi, vyote vimeorodheshwa na vimeorodheshwa alphabetically. Inaanza na A mpaka Z. So unaweza kupata information kama tuseme, kama kwa mfano unataka kujiunga na chuo kikuu cha Technical University of Mombasa, utatafuta T, utafute Technical University of Mombasa. Ukigonga pale utaona kozi zote ambazo KUCCPS wameziweka ambazo Technical University of Mombasa wanatoa na kadhalika, na vyuo vikuu vyote na vyuo vya kiufundi vyote viko pale. Kwa hivyo una njia mbili, ima utaingia kwa institution, uangalie pengine wewe hungependelea kwenda kokote ila mahali fulani, so utagonga pale kama ni chuo kile ambacho pengine wengine wasingependelea kwenda mbali, kuna wengine wanapendelea kusoma vyuo fulani. Kwa hivyo pale ukigonga utaona kile chuo ambacho we mwenyewe unataka kwenda, zile kozi ambazo ziko. Halafu kuna njia ya pili, utaangalia programs. Wewe unaweza kwenda chuo chochote, bora ile program ambayo wewe unataka kufanya iko. Kwa hivyo ukiangalia programs utaona kumewekwa clusters nyingi sana. Kama kwa mfano kuna wanaita cluster ya law, cluster education and related, cluster ya social science and related. Kwa hivyo ziko hizi clusters nyingi, utabofa ile ambayo wewe wahisi. Kama tuseme mathalan kuna engineering, ukibofa pale engineering basi itakupa kuna orodha ndefu, manake engineering kuna kila aina engineering pale itakuonyesha kuna civil engineering, kuna electrical engineering, kuna mechanical engineering, kuna marine engineering na kadhalika. Kwa hivyo pale sasa utakuwa umebofa kwa degree, manake pale wameorodhesha zile clusters za degree zote ziko mahali pamoja, clusters za diploma zote ziko mahali pamoja, alafu clusters za certificate ziko mahali pamoja, na clusters za artisan ziko mahali pamoja. Kubofa ya degree ukisema education and related ama engineering and related, basi itakupatia zote zile courses katika ile taaluma ambayo wewe unahisi ungependa. Kwa hivyo utafanya hivyo. Halafu sasa kitu ambacho nataka ufahamu ewe mwanajamii ni kuwa hizi programs Za degree ni yule ambaye amepata C plus grade peke yake kuendelea juu, na diploma programs ni yule aliyopata C na C minus. Certificate programs ni yule aliyopata D plus. D plus grade. Alafu kuna hizi artisan courses, yule aliyopata E, kuna artisan courses ambazo anaweza kufanya hizi kazi za mkono. Kwa hivyo ako na nafasi na hiyo kujichagulia ile college ambao anahisi anaweza kwenda kufanya hizi kazi. Kwa hivyo kila mmoja ako na nafasi, na ninajirudia, hakuna, serikali imefungua nafasi kwa kila mtu. Kwa hivyo katika hizi programs ambazo ziko, kuna zile taasisi za kibinafsi ama taasisi tunasema private universities. Serikali sasa imeweka wazi pale katika hiyo portal ya KUCCPS gani ni private na gani ni public. Serikali funding yao imebadilika. Ikiwa utachagua chuo ambacho ni cha private, basi serikali haitakusimamilia masomo yako. Wanakupatia nafasi moja, na nafasi ni wanaweza kukupatia mkopo wa kujisomesha kutumia taasisi yake ya Higher Education Loan Board. Kuna taasisi ya Higher Education Loan Board. So pale ambaye atachagua private university, serikali haitampatia funding ya aina yoyote. Lakini yule ambaye anachagua public university ama public college, hizi TVET Institute, Polytechnic ambayo ni ya serikali, basi serikali inakupa nafasi ya kukupatia grant, inakulipia fees yako kwa idadi yategemea uwezo wa mzazi. Kwa hivyo idadi wenyewe inategemea. Kuna yule ambaye ni maskini sana, serikali inamlipia kiwango kikubwa, alafu kile kinachobaki anachukua mkopo kutoka taasisi ya serikali inayoitwa HELB, Higher Education Loan Board. Kwa hivyo yule ambaye yuko chini kabisa, ambayo pengine ni yatima, hana mtu wa kumsimamilia, mzazi halipi chochote ama mlezi halipi chochote. Serikali inalipa percentage kubwa, halafu kile kilichobaki ile Higher Education Loan Board wanalipa baadaye, kianza kufanya kazi atalipa ile loan ambao ni kidogo. Halafu kuna daraja ya pili, yule ambaye si maskini hohehahe, lakini ni maskini. Yule naye serikali pia inamlipia percentage fulani, halafu na kile kitakachobaki atalipiwa na atachukua hiyo mkopo kutoka taasisi ya HELB. Halafu kwa hivyo mzazi hapa kwa hii daraja ya pili mzazi halipi kitu kwa sababu mzazi hana uwezo. Halafu kuna ile daraja nyingine ambapo sasa mzazi serikali inalipa percentage fulani, halafu na serikali pia inakupatia nafasi ya kukupa mkopo wa HELB, halafu na wewe mzazi inabidi na wewe pia utie mkono wako. Kwa hivyo hii ni kwa wale ambao wamechagua taasisi za kiserikali. Kwa hivyo anayechagua taasisi, hata yule ambaye ana uwezo, serikali akiwa amechagua public university ama hizi taasisi za kiufundi za serikali, hata yule ambaye ako na uwezo, serikali inampatia, kama sikukosea, 38% ya ile fees serikali inakulipia. Halafu percentage nyingine unachukua mkopo wa HELB na nyingine mzazi analipa. Lakini ikiwa unaenda private university, basi serikali haikulipii kitu chochote, lakini itakupatia nafasi ya kuchukua mkopo wa HELB. Kwa hivyo serikali hizi kutoa hizi grants ama kumlipia mwanafunzi, si university peke yake. Zamani ilikuwa ni mwanafunzi wa university peke yake ambaye serikali ilikuwa ikimlipia, lakini saa hii serikali inamlipia pia yule mwanafunzi ambaye amechagua diploma programs ama certificate programs ama hizi artisan certificate katika taasisi za kiserikali. Kwa hivyo hii ni nafasi nzuri serikali ya kuwa imewapatia nafasi wale ambao wamepata alama za C minus na C na D na E. Serikali iko tayari ya pia inategemea kama wewe ni maskini sana ama wewe uko na uwezo, lakini serikali iko tayari kukusomesha mtoto wako hata kama amepata gredi Ya E. Sasa katika hii kuchagua hizi course, pale utakapokuwa umeingia katika sasa, pengine unachagua degree fulani katika chuo pale, sasa kuna vitu ambavyo lazima uwe muangalilifu sana. Kuna kitu cha kwanza utakuwa, tuseme kama kwa mfano wewe umeamua unataka kufanya somo la medicine. Ukiingia basi pale katika sasa KUCCPS portal, umeingia sasa medicine, basi itakupatia zile university zote ambazo ziko na medicine. Alafu sasa si masala tu ya kuwa kuangalia university hii inatoza pesa fulani, lakini kuna kitu kinaitwa cut off points. University tofauti tofauti wako na cut off points tofauti tofauti. Kuna university ambayo cut off points zao ziko juu, kwa hivyo inategemea zile cluster subjects zako. Ikiwa ziko juu, basi unaweza kwenda. Kama ukiangalia kwa medicine, university ambayo iko na cluster ya juu kabisa ni University of Nairobi. Halafu utaona kidogo nyingine zimepishana kwa zero point, nyingine zimepishana kwa alama moja. Kwa hivyo hautaweza hata kama uko na pesa kuchagua ile university kwa sababu uko na uwezo, ila ni mpaka kwa umefikisha kile kiwango university pale wamekuwekea. Kwa hivyo katika ile portal kuna mahali inakuonyesha zile cluster points zako na cluster points za ile university ambayo unataka kuchagua. Halafu na pia inakuonyesha fees za ile university. Nimeingia katika KUCCPS portal na nikaona, nitakupatia kama mfano kwa medicine. Ukiingia Kenyatta University, fees yao kwa mwaka kwa medicine ni 612,000. Maseno ni 612,000. Masinde Muliro 306,000. Mount Kenya, ambao hii ni taasisi ya kibinafsi, ni 510,000. University of Nairobi 539,750. So unaona viwango ni tofauti, kila university ina charge fees kivyake. Lakini si fees peke yake, ni lazima pia uwe zile cut off points za ile university umepata ile class cut off point. Halafu mfano wa pili kama civil engineering, nimefungua pale nikaona kama mfano Kenyatta University civil engineering fees yake kwa mwaka ni 336,000. Halafu University of Nairobi ni 374,850. Technical University of Mombasa ni 302,940. Sasa unaona kila university wametoa fees yao, ambao si kama zamani fees ilikuwa kwa mmoja kila mahali, kila university. So ukiangalia kutangu university mpaka diploma programs mpaka certificate programs wamekupatia kiwango. Na ukumbuke, usishtuke wewe ewe mzazi ukisikia 600,000 na 300,000 na kadhalika. Kama wewe unatoka huna uwezo kabisa na serikali umewa convince kwamba wewe huna uwezo, wako na njia zao wenyewe za kutathmini nani ambaye anafaa kupata usaidizi mkamilifu, basi serikali inakusaidia na hutalipa kitu, na kama nilivyotangulia kusema. Halafu sasa katika kule kuchagua sasa utakuwa ushachukua zile kila course, kila university wako na zile codes zao. Utachukua ile code sasa uingie katika, kuna wale ambao walikuwa washachagua walipokuwa university, walipokuwa skuli. Kwa hivyo wale ambao walikuwa washachagua walipokuwa skuli, lakini sasa results zimetoka, pengine hupata zile marks ambazo ulitarajia. Kwa hivyo pengine umechagua course lakini huku qualify. Kwa hivyo wewe ambaye pia ulikuwa ushachagua pale ulipokuwa skuli, ni lazima urudi sasa uhakikishe kwamba zile course ambazo umechagua na zile results ambazo uko nazo, nafasi unaweza kuipata. Ukiwa utanyamaza kimya na hutojisumbua kwenda kuangalia, basi ujue kwa nafasi yako itaruka. Utakuwa huku qualify. Kwa hivyo utakuwa umechagua, lakini watakapokuja kufunga portal, itakuwa sasa wewe huna ile nafasi tena, na utabidi pengine upelekwe course ambao hukupendelea. Kwa hivyo hii nafasi uko nayo, urudi uangalie kama zile Uliochagua umepata zile cluster points na kuna nafasi ya wewe kuchaguliwa. Kwa hivyo yule ambaye alikuwa ashaanza hii procedure alipokuwa kwa skuli atakuwa alilipa alipokuwa shule, alilipa shilingi 500. Kwa hivyo ikiwa unataka kurevise utalipa shilingi 1,000, na pale utakapo kurevise kuingia katika portal itakuelezea vipi utalipa hii shilingi 1,000. Kuna M-Pesa details pale watakuelezea utafanya nini mpaka ulipe. Kuna mahali yani utachagua, alafu kuna mahali watakwambia ulipe shilingi 1,000 kwa M-Pesa, alafu utumane ile message ya ile code ya M-Pesa ndio sasa uweze kusubmit zile yale mabadiliko ambayo umefanya. Kwa hivyo anayefanya revision ni yule ambaye alikuwa skuli ashalipa 500, kwa hivyo hapa atalipa 1,000 na atabadilisha zile codes ama atawacha vile vile, ataangalia ye mwenyewe kuamua. Alafu kuna wale ambao hawaku apply kabisa walipokuwa shule, hawa watatozwa shilingi 1,500 ya kufanya revision. Pia analipa kwa M-Pesa, na pale sasa atakapokuwa sasa anachagua, maanake huyu ana apply fresh, yule mwenzake alikuwa asha apply lakini anabadilisha. Kwa hivyo sasa utakapokuwa umechagua nataka kwenda university gani ama college gani ama chuo gani cha kiufundi, umeshachukua zile codes, basi pale sasa utaziweka zile codes, na ukiweka ile code kwa katika pale mahali pa kubadilisha, mahali kwa kubadilisha kwa ule ambaye alikuwa kosha apply, na ule ambaye alikuwa haja apply sasa ataanza kuapply. Akiweka ile code ikiwa ako na ame meet zile cluster points, itakwambia meets minimum requirement. Kwa hivyo hiyo itakubali. Lau kuwa umechagua course na marks zako hazikubali, ziko chini, basi itakwambia, itakataa, itakwambia does not meet minimum entry requirements. Lakini sasa kitu ambacho nataka ufahamu, waweza kuwa umemeet minimum entry requirements, lakini nataka utumie akili. Kuna kozi nyingine watu wengi sana wanataka kufanya, alafu kuna vyuo vingine watu kila mmoja anataka kwenda kwenye chuo kile. Kwa hivyo huwa competition iko juu sana sana sana. Kwa hivyo wewe utakuwa umemeet minimum requirement ukitaraji kuwa utaitwa pale, lakini okay, umemeet minimum requirement, lakini ni watu wengi wameenda na nafasi ambazo ziko katika chuo kile ni kidogo. Pengine nafasi zao ni 80 peke yake, na watu ambao wamemeet minimum requirement ni watu 5,000. Kwa hivyo watatukua wale bora katika 5,000. Wewe utaona ni imeenda, umemeet minimum requirement, lakini KUCCPS wakisha kufunga ile portal yao, watakapokuwa wanazisort watasema katika hawa 5,000, manake hii inafanywa, nafikiri inafanywa na inakuwa generated na mashine wenyewe. Wataangalia wale ambao wako na marks za juu kabisa 80, hawa 4,000, na kwa sababu umepewa nafasi nne za kuchagua. Sasa utatolewa katika ile list kwa sababu nafasi ni 80 na wewe umechagua chuo kile ambacho competition iko juu sana. Kwa hivyo sasa wewe utapelekwa choice yako ya pili, na ikiwa choice yako ya pili pia watu ni wengi, utapelekwa choice ya tatu. Ikiwa watu ni wengi utapelekwa choice ya nne. Ikiwa zote watu ulikuwa ni wengi sana na cluster zako kidogo ziko chini, ingawa umemeet zile minimum requirement, basi itabidi usubiri tena ifungwe. Ikija kifunguliwa tena, KUCCPS akifungua tena raundi ya pili, huwa zile kozi zote ambazo ziko competitive zishajaa. Kwa hivyo utakuwa na options kidogo. Kwa hivyo ni kitu kama ningependa kuhusia, kama tuseme mathalan wale ambao wangependelea kufanya hizi courses ambazo ziko very competitive kama medicine, university kama University of Nairobi, kila mtu aliopata A anataka kwenda University of Nairobi kufanya medicine. Ujue kwamba idadi ya A katika KCSE iliyopita ilizidi 2,000 na nafasi pengine pale ni 100. Kwa hivyo we nyote ikiwa mta apply pale, basi kuna wengine watakuwa disappointed. Meet minimum requirement, lakini hiyo haijakuwa guarantee. Kwa hivyo vyuo vya kuchaguliwa ni vingi sana.
Ujue kucheza game yako vizuri, ujue utachagua chuo gani ambacho itakuwa kwako ni wepesi kuitwa watakapokuwa wanafunga portal na sasa wanaanza kuchagua. Kwa hivyo ewe mwanajamii, nimeona ni muhimu kulizungumzia hili jambo. Kwa hivyo ili na kila mmoja kutangu alopata A, narudia nikirudia, mpaka alopata E, aingie katika KUCCPS portal, ajaze na angojee KUCCPS one place. Na ikiwa una matatizo na hujanielewa, unataka kusaidiwa, basi nenda kwa KUCCPS. Wametoa nafasi kuanzia siku ya Jumatatu, kuanzia kesho. Wametoa list haswa kwa wale walioko Mombasa, unaenda Huduma Center, nyingi ni Huduma Center. KUCCPS wako na desk zao. Kilifi nafikiri utaenda Pwani University. Kuna list, uitafute hiyo list, jaribu kuingia katika tovuti ya KUCCPS, kuna orodha ya wapi wanapatikana. Ikiwa unatatizika, uende ukakutane na wao, watakusaidia pale kujaza. Ambaye yuko mbali basi aweza kwenda shule ya karibu, lakini ni kitu mimi binafsi naona unaweza pia kujifanyia we mwenyewe, bora uwe umeelewa unafanya nini. Kwa hivyo pale ukisha kumaliza utasubmit, na utakapokuwa ushajaza, ushalipa, ushaweka ile M-Pesa detail, basi kuna mahali pale watakwambia submit, na kabla huja submit watakuuliza, je, ikiwa hukupata vile vyuo ambavyo umechagua, watakupatia option tatu. Wakutagulie chuo kengine cha serikali, ama wakutagulie chuo ambacho si cha serikali, ama hutaki kuchaguliwa kokote ikiwa umekosa zile vyuo ambavyo umechagua. So utabofa pale, kama wataka nimekosa hizi nichagulieni, unawapa ruhusa wao wakuchagulie chuo kingine cha serikali, basi kuna mahali utabofa. Lau utasema nichagulieni lakini sitaki cha serikali, nataka cha private, utabofa. Lau ikiwa umekosa zile, hutaki basi kupewa nafasi chuo chochote kingine, pia kuna mahali utabofa. Ndio pale utasubmit, alafu itakwambia kama imekuwa successful. Na kwa saa hii utaona watu wengi sana wanaingia katika ule mtandao. Kwa hivyo mara nyingine unaweza kuingia ukaona haiendi through kwa sababu watu wengi wanaingia kwa wakati mmoja. Kwa hivyo mimi nimeona personally wakati mzuri wa kuingia ni alfajiri ama usiku. Na unaweza kutumia simu ama unaweza kutumia laptop ama desktop. Kwa hivyo ewe mwanajamii, nakusisitiza tena kwamba hii ni nafasi adhimu serikali imekupatia mtoto wako, ama kama wewe ni mwanafunzi unaonisikiliza, na wewe uweze kujiendeleza. Kila mmoja amepewa nafasi kwa alofanya vizuri sana na ule ambaye alipata alama ya E. Kwa hivyo tuisitupe hii nafasi, na kuna deadline, nafikiri kumebaki kama takriban siku 17, baada hapo watafunga. Kwa hivyo ukikosa usiseme hukujua. Nimetoa hii audio leo ili kukusisitiza. Afadhali ulipe 1000 ama 1500 ufanye hizi revision kuliko kukaa kwenye, na kupoteza muda wako. Kwa hivyo umepewa nafasi na serikali, itumie hii nafasi vizuri. Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha.